Soni ambaye alituacha mwaka wa 1999. Kwa hivyo kwa familia ya Mama Mary na watoto, may mzee go in peace na Mungu awabariki sana. Asanteni.
Asante sana Gavana Lusaka, Gavana wa Bungoma. Ningependa pia kumuita Gavana Chelilim koti moja, Gavana wa Uasin Gishu. Karibu.
Asante sana gavana wa hapa, jamii ya ndugu yetu Chebukati. Hiyo jina nilikuwa nafikiri ni ya Wakalenjin, na ukitoa I na paki Chebukati ni Kalenjin ya ukweli. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary, waheshimiwa speakers, waheshimiwa wajumbe, senators, MCAs, viongozi wote wa serikali, hamjambo. Change yangu ni machache. Kwanza kwa niaba yangu mimi na jamii yangu kule nyumbani na kwa niaba ya watu wa Uasin Gishu, tumekuja kutoa rambirambi kwa hii jamii. Tunasema Chebukati ametengeneza historia yake, na kuna mtu msomi mmoja alisema, anaitwa John Maxwell, he said, until you leave a mark you have not passed this place. Kwa hivyo Chebukati ameweka alama ya historia kwa Kenya yetu, na tunajua amepitia hapa. Mama Mary juzi kwa kazi yake ya kiserikali alikuja kwa ofisi yangu na akaniambia, ombea ndugu yako anapitia hali ngumu, na sikujua itafika pale, lakini nataka niseme poleni sana jamii. Sisi Uasin Gishu na Trans Nzoia we share a lot of resources, kando na mipaka hapa ya Saboti na Cherang'anyi, tunashare kila kitu, hata binadamu, hata biashara. Na juzi tulikuwa na shida kidogo Moi's Bridge, huyu ndugu yangu akatuma ile fire engine yake, na hata mimi nikapitia shida, ati mbona yako haikuwa pale in time? Nikamwambia hapana, Kitale na Moi's Bridge na Eldoret na Moi's Bridge kani karibu. So tukasema ulifanya vizuri na kupongeza, na hata hukumaliza wiki moja yako ilikuwa na shida, mimi pia nikatuma yangu. Kwa hivyo we share resources, tukae namna hiyo. Na nataka nimalizie kwa kusema Rais, tumekuwa na Eldoret ASK show inaendelea, na tukashukuru sana hao wakulima walikuwa wanashangaa jinsi bei ya mahindi especially seed ya 25 kgs imeenda mpaka 7200, lakini jana through your intervention imerudi mpaka 5200. Sisi wakulima tunafurahi. Nataka niseme hata Trans Nzoia mmekuwa mkitangulia kwa kutoa mahindi sana hapa Kenya, lakini last year Uasin Gishu tulikuwa mbele mkitufuata. Na nikimalizia kidogo tu ya siasa na sikuchokose rafiki yangu huyu mtu tunaongea naye sana, na juzi nikaona mchezaji mmoja aliuzwa, sio alikuwa ni ya Man City ama gani kwa Aston Villa, na mimi nataka niseme huyu, nataka ninunue yeye akuje kwa timu yangu ili tufanye kazi pamoja.